Bwana mzee, mambo vipi?
Poa poa babu.
Jina nani?
Naitwa Mariki Rashidi Faraji.
Bwana Mariki, tuizungumzie dabi ya leo.
Naam.
Tunajua ambayo yalitokea, lakini watu wamejipanga sasa hivi, kila timu imejiandaa vizuri kuhakikisha anakuja kufanya vizuri msimu ambao unafunguliwa leo. Pengine tathmini yako fupi ni ipi kuelekea huu mchezo?
Msimu nimejipanga babu. Yaani hawa Yanga leo wajiandae. Leo yani tumekuja kwa nini kushinda tu. Hawa jamaa leo tunawapiga. Yaani hata iweje tunawagonga. Umeshasikia? Hawa jamaa kwanza mpira hawana, wanabebwa tu kila siku. Hilo tunafahamu. Namna siri jua hilo hapo. Hawa jamaa wanabebwa bebwa sana. Wanashikiwa mechi kibao. Na hawana uwezo wa kumfunga Simba bila kubebwa, bila kushikiwa mechi. Uwezo wa Yanga ni mdogo. Yaani Yanga bila kushikiwa mechi hawezi kumfunga Simba. Labda na leo washikiwe.
Wachezaji, lakini umefanya usajili, pengine wachezaji bora ni eneo gani ambalo limefanyiwa kazi?
Pale aisee babu.
Mimi nataka nijue yani udhaifu,
Pale kwa Balakonte mwanangu atamkumbuka Aucho leo.
lakini umemtazama mechi moja tu, pengine bado leo anaweza akaonyesha kitu.
Babu nakwambia leo Yanga watamkumbuka Aucho. Aucho kwa anawasaidia pale katikati pale. Watamkumbuka Aucho. Na kuhakikishia mwanangu hawa jamaa utopolo labda washikiwe mechi, yani kauli yangu kauli mbiu ni ile, labda washikiwe mechi na leo. Si Arajiga huko uwanjani, awashikie mechi. Na humo watu toka leo Arajiga humo.
Pengine kipi ambacho unaona kabisa najiamini nacho, pengine usajili ambao umefanya au wachezaji ulionao au kitu gani hasa?
Mwanangu usajili uliofanya msimu huu sio poa. Yanga hawajafanya usajili yoyote. Yanga msimu huu ana kikosi cha kumsumbua Simba. Wallahi nakuapia leo kuna dabi humu ndani. Yanga ana kikosi cha kumsumbua Simba leo. Leo tunamgonga goli tatu, goli tatu.
Uhakika mzee?
Babu nakwambia leo tunamkaza goli tatu.
Mshambuliaji gani utamtumia? Yupo Dese Mukwala, lakini pia yupo Selemani Mwalimu, kwa sababu Soa ana red card. Pengine hawa washambuliaji wawili leo wanaweza wakafanya kitu.
Amuaji ni Mkwala tu peke yake. Na anafanya kitu kibaya.
Alikuwepo lakini mechi iliyopita.
Sio mbaya, labda mpira uligoma siku ile sababu tunajua mambo ni mengi wachezaji. Kuna siku wanaamka mpira haupo. Mambo ni mengi wachezaji. Kwa hiyo mwanangu mimi nakuhakikishia Yanga msimu mpira hawana. Yanga msimu ana kikosi cha kumfunga Simba. Tuna leo mwanangu, leo huyu jamaa leo tuna hasira naye kinoma yani.
Bwana, shukrani.
Nashukuru babu.